Hi guys, my name is Aisha. Welcome and welcome back our YouTube channel guys. Kama unaanza kuniwatch guys, hakikisha una subscribe, una comment, una share hii video and guys, bonyeza kikengele uwe wa kwanza kupata video zangu. Utapata hapa mambo mengi, mambo ya ukweli guys, unayapata hapa kwa Aisha wa Mesu. Nawapenda sana sana tena sana. Poleni na majukumu ya kazi. Mimi cha kuwaombea kila siku, Mungu wa bless, awabariki nyinyi na familia zenu, watoto wenu jamani, wazee wenu jamani, kila mtu abarikiwe zaidi, apewe uzima, umri mrefu. Semeni amen. So guys, asanteni sana kwa support yenu. Niko na furaha na familia yangu, watu wangu wa YouTube, nawapenda sana. Ndio maana nawaambia hivi, comment kitu chochote unachojisikia, cause mimi ninasoma na sichukii mtu, ninasoma guys. Naambia kila siku tupendane, tuombeane kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe. So guys, ninawapenda sana sana sana, sichagui. If you know, uko hapo chini, uko kwenye chaneli yangu, tunashirikiana, tunawekeana comment, nasoma comment zenu guys, nakwambia mimi I love you so much. Hata kama uwe vipi nakupenda hivyo hivyo. Guys, nataka niwaambie kitu. Mnakumbuka kuna kipindi niliwarushia video? Ndio maana nawaambia nikiwaambia kitu mwe mnakiweka kichwani. Niliwaambia ukiona mwajiri wako anagomba kitu ambacho sicho, anakuja juu, hataki umwambie kitu, guys, anaye mbali. Hususan mkiwa jikoni, jitahidi utoke nje. Jitahidi utoke nje, usikae karibu na yeye. Hawa watu huwa wanarusha vitu. Anaweza akakurushia kisu, akarusha sufuria, akarusha flampeni, akarusha chochote kwa sababu yuko nyumbani kwake. Na hawa watu inajulikanaga kuwa kwamba hawapelekwi kokote, hawafanyiwi kitu chochote. So guys, be careful. Be careful. Hususan wageni. Mimi dada yenu mzoefu wa hizi kichwa cha mavichwa ya hawa watu naelewa, au kichwa cha mtu wangu nakielewa, ingawaje si sana, sijui ndani anawaza nini, lakini at least tofauti na mtu ambaye mgeni anaanza. Mimi siwafichi guys, nilivyokuwa mgeni nilikuwa nafikiria labda inakuwa kama kwetu, ukiulizwa kitu maybe akikwambia umefanya kitu labda unamuexplainia, unataka kumfahamisha au mjibishi, yani unajaribu kumfahamisha jinsi ilivyo. Wenzetu wanaona kama unamjibu, anataka unyamaze kimya. Ukinyamaza kimya pia zalana. Sasa sijui tufanye nini? Kwa mimi naonaga guys, at least mtu utoke tu nje, umwache kwanza, toka tu nje. Unajua naambia hivyo kwa nini? Kwa nini guys? Kuna msichana tunavyoongea siku mbili tukiwa tunaomboleza msiba, hizi siku mbili amemwagiwa maji sehemu za Ikulu. Bibi amewakwa moto, amwagiwa maji ya moto kwa bibi. Nikisema hivyo mnaelewa, maana kuna watoto waga wanaangaliaga video hizi jamani. Sehemu za bibi, duka limemwagiwa maji ya moto. Can you imagine guys? Hawa watu na roho ngumu kiasi gani? Duka la mwenzao umemwaga maji, vitu vyote vilivyomo jamani, ukiviangalia unaangalia mara moja. Mpo my love, weni makini na Mwenyezi Mungu atunusuru. Kamwagiwa maji ya moto na Myahudi wake. Sasa hivi yuko hospitali na hatujui hospitali gani, hatuna mawasiliano naye. Kwa hiyo wanapambana wao kwa wao, mara inakwenda inakwenda, unatolewa figo, maana huna msimamizi, huna ndugu yako. Wanapambana wao kwa wanakuzimia simu, wanazima kila kitu, wanaendelea na shughuli zao. Ya Rabbi salama. Tunakipitia, napita mambo magumu, Guys, guys, mazito. Unajua ni mazito yanayoendelea. Hana la, hata sielewi inakuwaje. Hawa watu sasa hivi wamemeza nini? Wamemeza sumu? Wamemeza kitu gani? Mara tunasikia kuna milango isiyofunguliwa, si vyumba usiingie chumba hakifunguliwi, hichi hakiingii mtu yoyote zaidi ya baba. Hiki mimi mbona vitu vinakuwa vingi sana guys? Tuombe sana Mwenyezi Mungu guys. Tuombe sana Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Sasa hivi yamezuka matusi. Sidhani kama mmeyaona. Ni aibu hata kuyaweka kwa channel hapa, ni aibu. Na siwezi kufanya hivyo guys. Kwa sababu gani? Kuna watoto wanatizama na sisi sote hapa tunajiheshimu. Siwezi nikawawekea hapa mkasikiliza. Ni matusi makubwa makubwa. Mimi mwenyewe nikiyasikiliza leo moyo unafanya hivi. Yaani moyo wangu yani sijui, yani sijui unakaa vipi? Unajiuliza mama mtu mzima anatoa haya matusi. Guys, unajua ni matusi. Na alotoa matusi ni nani? Mimi si niliwaambia, mimi nilifanya kazi kwa mtu mmoja tu ambaye alikuwa Mswahili, ni mtu mzuri sana Omani. Alikuwa kwa sababu ni Mswahili ambaye ameenda Omani akiwa mdogo, akapata mume akaolewa huko huko. Hakuenda kwa kufanya kazi kama sisi, hapana. Alienda kwa ndugu zake, kafika kule kapata mume kaolewa, ndo alikuwa bosi wangu, nimefanya naye kazi. Hakuwa na shida. Ndio maana nawaambia kwamba si wote mabosi wakawa wabaya, hapana. Wapo wazuri na ambao sio, kama kwetu. Unaona? Sasa mimi nikamwambia guys, mimi kufanya tena kazi kwa Mswahili hapana. Hapana. Kuna Mswahili mmoja mimi nilikuwa nimepangana naye jirani. Alikuwa anaambia mfanyakazi wake wa Kiafrika amkimbize nzi ndani mpaka umuue. Imagine guys, mimi na utu uzima wangu mimi huu nikamkimbize nzi mpaka nimuue. Kweli surely? Ni kweli? Usi unyanyasaji wa kijinsia? Guys, inauma. Inauma. Wenzetu duka limewaka moto. Maji ya hita mnavyoyasikia yalipokuwa ya moto, mnavyoyaona. Jitahidini kukaa nao mbali hawa watu. Ukimuona anakuja juu, kaa naye mbali. Si kama dada yenu napitia maisha mazuri, no. Vitu vyangu siwezi kuambia sana indipo kwa sababu bado niko sehemu ile ile. Kwa hiyo tuombeane tu. Mimi mwenyewe niko sehemu ambayo Mungu ndo anajua. Mungu ndo anajua tunastahimili kwa sababu ya shida. Unangoja kama mkataba kako kakiisha, at least tunaangalia mambo mengine. Unaona? Ndio maana nawaambia hivi, wekeni pesa. Mtoke katika himaya ya hawa watu. Ukiweka pesa yako, tengeneza visa yako mwenyewe jamani. Ukienda nje kufanya zako kazi za nje, jiheshimu, Jua kimekupeleka nini. Fanya kazi zako. Mbona kuna watu wanafanya kazi jamani? Tufikie kipindi tutoke kwenye hizi nyumba. Unaona? Watu wanaofanya nyumba kwa nyumba part time zile, wallahi wanaheshimika sana. Bosi hawezi kukutumia, hawezi kukudharau, kwa sababu ukienda pale kwenye ile nyumba anajua una masaa yako ya kufanya kazi, anajua unakijua nini unafuata pale. Kama ni kuclean nyumba una clean nyumba, kama ni pasi unapiga pasi, kama ni kusema kwenda kupika, mtu unapika tu, ndo kazi yako. Ukimaliza muda wako unaondoka. Hao ndo wanaopewa heshima sasa hivi, sio sisi wa ndani. Sisi wa ndani utatumika kama tambara bovu. Narudia tena, yaani utatumika kama tambara bovu tena lililochanika chanika. Anaamka na wewe, anashinda na wewe, eh? Na anakulalia. Maanake mpaka hakikisha amepanda kitandani, ushapigika, uko hoi, sura imegoma, mtoto mdogo unakuwa kama mzee. Jamani, hakuna binadamu asiyopenda kupumzika.
Hakuna binadamu asopenda raha, hakuna binadamu asopenda uhai, hakuna binadamu asopenda uhuru. Yaani unakuwa na msongo wa mawazo ambao mpaka unajiuliza, mimi hapa niko jela, niko sehemu gani? Na ndio maana Mungu atunusuru, watu wanapata depression. Kazi zinakuwa nyingi, unafanya kazi kama punda, bado mtu anakuja na kudharau bosi wako. Unajiuliza huyu mtu nimfanye nini? Unamuomba Mungu malaika wakusimamie. Ushawahi kuomba Mungu malaika akusimamie? Yaani unatamani umshike, utingishe. Hey, maana hata kama una nguvu zinakujaga. Wallahi hawa watu wanakera. Sasa kuna vita vya maji maji vimetokea chini ya maji, vinachimbuka kuja juu. Moto umewaka, fire juu ya fire. Na nielewa guys, Oman imewaka moto tena. Tuombe Mwenyezi Mungu malaika wa uzime huo moto. Sasa hivi kuna vita za maji maji. Waafrika wazee walioshindwa kustahamili wakaenda kuolewa na hivi vibabu vizee vilivyofiliwa na wake. Sasa wanaonaga kama Omani ni ya kwao. Mimi niliwaambia kwamba haiwezekani Mwarabu aliyezaliwa hapa akakalia ujinga wa kusema Waafrika, kusema Watanzania. Sisi Waarabu waliozaliwa hapa ni wanatupenda, wanajua kazi zetu. Kila siku nawaambia hao wanaopiga makelele na sisi kujibishana na sisi mpaka wanambuliana kutokana na matusi, wasokuwa na adabu, ni hao walioenda kuolewa na vibabu vizee viliokufiliwa na wanawake zao. Yaani kwa akili zao zilizokuwa fupi, wanajua akienda kwa kile kizee atapata mali, atapata majumba, atapata magari. Sasa mziki anapoenda kuingia pale anakuta mali zote washajimilikisha watoto. Babu anaoa kwa sababu anatafuta mtu wa kumvesha Pampers. Yaani unakimbia wanaume Tanzania unaenda kuolewa na vibabu ya kuvesha Pampers. Hana la. Si afadhali tunajitafutia sisi jamani, mashaghala, timu strong, wapambanaji. Si afadhali hata sisi. Yaani ni afadhali mara, yaani jamani, hawa ndo wanaotukana matusi. Unajua matusi makubwa makubwa hata kuyaweka hapa siwezi. Nadhani mmeona kinachoendelea kwenye mitandao. Mitusi mikubwa mikubwa. Yaani wanawake wazima wanaamua kujidhalilisha. Voices zinaishi hizo, zinakaa kwenye mitandao. Unajisikiaje? Kuna watu wako wanakujua, unakaa ukitukana matusi. Guys, hawa mama wameshindikana. Mimi naomba tu watu wenzangu, ndugu zangu, wapambanaji, msijibishane na hawa wamama, wanatuharibia sifa, wanatuharibia yani uaminifu kwa mabosi zetu. Msionekane na nyinyi ndo wale wale. Mjinga akitukana, kaa kimya, usijibishane naye. Utaonekana na wewe mjinga. Kaa kimya, mwache atukane, akimaliza atakaa, atasimama, atalala. Lakini usijibishane naye kwa matusi. Guys, kuna watu wanatukana hana la. Kama mjaziona hizo guys, siwezi kuwawekea hapa. Mjue tu kuna vita za majimaji zinaendelea chini ya maji. Mtihani. Sasa walivyoenda kuolewa na hivyo vibabu, nitasema na nikisema na tena, tunawajua, tuliwaona, wanakuwaga na stress, mawazo kibao. Mtu anakuta na msongo wa mawazo, depression kwa sana, makasiriko yake yote anapelekea wafanyakazi. Sasa mama, subutu huyo mtu ingie ndani kwake kufanya kazi, umekwisha. Yaani atakutumikisha kama vile wewe ni punda, bora hata punda. My dear, hawa watu kwa sababu hawajawahi kukaa na mfanyakazi, hawajui thamani ya mfanyakazi, hawaelewi chochote. Yeye anajua alishaenda kukaa kwa kibabu tu pale, akiletewa mfanyakazi anaona yeye ndo yeye. Kwa sababu alichokifata Hawajakikuta. Wewe unafikiri sasa hivi wanaume hawana akili? Wewe ndio ujilegeze tu mwanaume ndio akufanyie kila kitu. My dear, my love, ukipewa nafasi ya kupambana, pambana. Una watoto wako, pambania watoto wako. Kama unashirikiana na mzazi mwenzio, shirikianeni, lakini sio kumtegemea mwanamume ukajibweteka unasubiri mwanaume ndio akufanyie, au mwanaume amestaafu ndio atakula na wewe. Utakula kidogo tu, zingine zote kashalisisha watoto wake. Sio mjinga. Hata wazungu sasa hivi unawaona wazungu walivyojanjaruka. Wanawake walikuwa wanakimbilia sana kuolewa na wazungu. Sasa hivi wanaume washajua akili za wanawake, na wenyewe wanatafuta mtu ambaye anajitafutia, sio kusubiri kudaka. Sasa hawa Waafrika wenzetu wakienda kuolewa na vile vibabu, wanasubiri kuagiza kahawa tu, hivi gahawa ewa, mpaka na viswahili vishawaondoka, wanaongoana wanaact kama Waarabu waliozaliwa huko. Ukimwangalia mweusi ndi kama mia Ndio, na Waarabu wapo weusi, lakini unajulikana tu Mwafrika, Mwafrika tu, hata ufanye nini. So ndugu zangu, kikubwa nimewaambia, fanya kazi zako zote, fanya vyovyote vile, usijibishane na bosi wako, jaribu kufunga mdomo. Ukiona mjaelewana anazidi kukuchokonoa chokonoa, toka nje, kwa sababu mkikaa ndani wote au mmekaa jikoni wote kutaleta madhara ambayo hutotegemea. Hawa watu wepesi kuchukua kitu na kukupiga nacho. Sawa my dear, mimi nawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Jamani, tumuombee mwenzetu alomwagiwa maji sehemu za siri, hatujui yuko wapi. Tunasubiri kuna mtu amfuatilie, kama itawezekana nitawaletea details zake hapa, mjue kunaendelea nini, kila kitu nitawaletea hapa. Sawa guys, nawapenda sana, nawatakia pia usiku mwema guys, saa 6 hii. Okay, mimi nawapenda sana sana tena sana, na ninawaombea guys. So ukiswali, ukiomba, tumuombee na mwenzetu, tumuombee dua, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, ni mtoto wa mtu, tusipate pigo jingine. Mwenyezi Mungu atunusuru, wallahi tunaumia. Wamtibie tu apone, wamrudishe nyumbani, maana hatujui yuko wapi, hatuelewi. Na huu mwaka huu tumeuanza vibaya, sijui wametuanzishia vibaya, si tumeuanza vibaya, mimi hata sielewi, lakini yote yatakwisha kwa Mwenyezi Mungu, hakuna linaloshindikana guys. Okay, thank you so much, bye bye.